NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuendelea katika vipindi vyetu vya asira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chetu cha Asira an-Nabawiyya Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi, Allah mtukufu amhifadhi, katika darsa ya 77. Na leo tunamuelezea Uthman bin al-Huwairith na kisa chake cha ajabu. Huyu Uthman bin al-Huwairith wakati anatoka kwenda kutafuta yani uhakika na uongofu wa kweli wa dini, akaenda katika mji wa Sham. Alipofika kule akaingia ndani ya mji, yani mji wa Sham. Alipofika kule akaingia katika dini ya Manaswara. Kisha akawa yuko chini ya mfalme Ibn Jafna Amr bin Abi Shamr Malik al-Ghassasina, na alikuwa marafiki sana na huyo mfalme, yani akawa amezoeana na huyo mfalme. Kisha Uthman alipofikia hatua akaona bora mwambie mfalme, huyo mfalme wa Ghassasina, akamwambia Uthman, akamwambia mfalme wa Ghassasina, ya Malik, ewe mfalme, mimi naomba unijalie niwe bwana katika mji wa Makureshi, manake mimi nipate cheo kule katika kwa Makureshi, yani niwe na cheo na mimi ninaheshimika. Huyu Al-Harith akamwambia, yani akamwambia sawa, yani huyu Al-Malik akamwambia sawa, tutaweka hiyo, hamna tabu. Kisha akamfanya kuwa kwa Makureshi, yani kila kabila linatoa kitu, yani linalipia kitu ambacho kitamfanya huyu Uthman naye apate cha kujilipia. Uthman akamwambia yule mfalme amwandikie kitaban, amwandikie kitu au waraka ambayo ataenda nayo kwa Makureshi kule. Wale Makureshi wakiona kwamba hii ni waraka ya mfalme, wamwachie yule Uthman kwamba awe ni bwana wa Makureshi. Sasa Uthman akaichukua ile waraka ambayo kaandikwa na mfalme, akaenda nayo. Alipofika kule akawapelekea Makureshi, lakini Makureshi wakakataa kwamba hii waraka sisi hatuitaki na haiwezekani sisi tukakubalia wewe Uthman kwa ndio kiongozi wetu. Na likatoka kundi likaenda kwa mfalme wa Ghasasina, wakaanza kumlaumu yule mfalme, wakamwambia wewe sio kwa kufanya kama alichofanya, yani sio watu kama wewe, watu age kama hiyo yako na hadhi kama hiyo yako hawezi kufanya kitu kama ulichofanya wewe, kumwachia Uthman madaraka kama yale. Wakamwambia inna Uthmana rajulun safih, hakika Uthman ni mtu ambaye safihu, ni mpumbavu. Wa mithluka la yasna hadha fina, na mfano wako wewe, yani mfalme, mfano wako wewe hivi hafanyi jambo kama hilo kwetu sisi. Wa nahnu naarifu haqqaka, na sisi tunajua kwamba wewe ni yani wewe ni mkweli na nini, sawa, unapenda haki. Wa nahnu ahlul haqq, wa nahnu ahlul haqq, na sisi ni watu wa haki, wal bayina, na watu wa ubainifu wa ukweli yani. Fasamia al-Malik, mfalme akasikia maneno yao. Kisha yule mfalme aliposikia maneno yao, wanalo akamwelezea kuhusu Uthman vizuri. Mfalme akamfukuza Uthman katika mji wake. Tutakuja kuendelea kipindi kijacho kwa haya machache. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.